Na askari mnisikilize, Mbowe nasema nini? Kwa sababu ninyi na nyie mlitumika kuwa mawakala wa kutesa raia. Naomba utulivu. Tunatambua jeshi ni amri. Jeshi ni nini? Lakini amri unayopewa ipime. Ukiambiwa kamuue mamako, utamuua mamako. Lakini jeshi la polisi ni vijana wetu, ni mama zetu, ni dada zetu, ni shangazi zetu, ndugu zetu.
Kaka zetu wengine.
Hawa wamekula kiapo cha kulinda raia na mali zao, sio kutesa raia na mali zao. Mnawalinda watu wanaoibia taifa letu. Mnatunza watu ambao wanachakachua taifa hili, wanaofanya wananchi wanakuwa masikini katika nchi yenye utajiri. Angalieni leo askari, mmekuja kwenye mkutano wetu, hamkuja na magari ya washawasha hapa. Kuna amani imetawala. Tulieni Mbozi, tulieni Vwawa. Mmekuja kwenye mkutano wa Chadema, angalieni amani na furaha iliyoko miongoni mwa watu wenu. Na washukuru, hamkuja na magari ya washawasha, hamkuja na silaha za moto, hamkuja na mabomu ya machozi, hamkuja na mahelmet kichwani. Miaka 5 tunakwenda kwenye mikutano, nafikiri tunakwenda kwenye uwanja wa vita Kongo. Tunataka askari wetu mfanye kazi kwa furaha, mlipwe vizuri, muwe jeshi dogo la kisayansi linalojali raia, linalotoa huduma kwa raia, muwe wapenzi wa wananchi. Jeshi la polisi na washukuru, tangu tumekubaliana na rais turudishe mikutano ya hadhara kutoa haki kwa wananchi, nikamwambia rais, liangalie na jeshi lako la polisi. Hili ndio linasababisha matatizo kwenye mikutano ya upinzani. Maelezo yakatolewa na kweli tunashukuru. Tangu tumeanza tena mikutano, jeshi la polisi limekuwa linatupa ushirikiano. Na sisi tumesema tutawapa ushirikiano kwa sababu tunataka na sisi nchi ya haki na amani. Si ndio jamani? Wapigieni polisi wetu makofi. Kamano.